Ndio maelekezo ya serikali. Eneo ambalo linamilikiwa na mtu binafsi, eneo ambalo linamilikiwa na mtu binafsi, kampuni yoyote ya mawasiliano inayotaka kutumia ardhi yake kwa ajili ya ujenzi wa mnara wa mawasiliano, mkataba utakuwa kati ya kampuni hiyo na mtu huyo. Eneo ambalo linamilikiwa na serikali ya kijiji, eneo ambalo linamilikiwa na serikali ya kijiji na mtoa huduma wa huduma za mawasiliano akaona linafaa kutumika kwa ajili ya kujenga miundombinu ya mawasiliano, mtoa huduma huyo ataingia mkataba na serikali ya kijiji. Kama itakuwa ni kilima fulani, mlima, kwa sheria zetu hakuna mlima unaomilikiwa na mtu binafsi. Kama ni mlimani, maana yake serikali ya kijiji itahusika kuchukua mapato ya mkataba husika. Sasa maelekezo yangu, hatuwezi kutatua changamoto moja kwa kuanzisha changamoto nyingine. Siyo dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maelekezo yake yako wazi: msisababishe migogoro isiyokuwa ya lazima. Na sisi katika sekta yetu ya mawasiliano hatuko tayari kuwa chanzo cha migogoro kwa Watanzania. Sisi tunataka kuwa majawabu kwa changamoto za Watanzania. Hivyo basi, naelekeza moja kwa moja, kama mnara umejengwa na kampuni ya TTCL katika eneo ambalo mkurugenzi wa halmashauri analitambua ni eneo la ndugu George, mkataba ukaandikwe ndugu George na TTCL. Alafu nitaona atakaenda kinyume na maelekezo yangu. Mheshimiwa Mbunge, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan hatuwezi kumsababishia migogoro na wananchi wake. Sisi tunatakiwa kuwa wawakilishi wasaidizi ambao tutakuwa tunatolea majawabu changamoto ambazo wananchi wetu wanakumbana nazo. Hatuwezi nyumba kajenga fulani, nyumba kajenga George au nyumba kajenga Musa, halafu anaingia mpangaji eti kijiji kikachukue kodi. Inawezekana hiyo? Inawezekana hiyo? Hilo halitowezekana. Naomba hilo liwakae kichwani. Na Mheshimiwa Mbunge, naomba hili, natoa siku 14. Natoa siku 14, TTCL lifanyeni kazi. Mheshimiwa Ndaisaba, naomba unijulishe George atakuwa amepata haki yake au hajapata haki yake.
Hii ni STV.